Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, leo nachukua fursa hii kutokana na ndugu yetu mmoja anayejiita Dr. Mwaka katika clips yake inayotembea. Bahati mbaya ile clips amewalenga watu, na watu waliowalenga na mimi nimo, maana na mimi ni shekhe, mimi shekhe alafu ni muhadhiri. Kwa hiyo amesema katika clips yake kwamba mashehe ni wachafu, na anasema kwamba wanaoyafanya mashehe anayajua. Tena kitu kikubwa kabisa amesema ni wazinzi, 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 wazinzi. Kwanza tunataka tumwambie huyo anayejiita Dr. Mwaka hana ushahidi huo. Bwana Mtume amefundisha ni namna gani unaweza ukamjua mtu ni mzinifu. We ushahidi huo una. Kwanza hilo umesema uongo. Hilo jambo la kwanza. Alafu la pili, katika clips yako nimeona umemweka shehe kwenye ile clips, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Shehe anayefanya kazi ya kutangaza Uislamu na kuweka amani katika nchi hii. Wewe unataka kumchonganisha ushehe na watu wengine. Kwanza tunataka kwanza umuombe radhi. Umuombe shekhe, kwa sababu ungesema bila kuweka ile picha pale, sisi tungesema labda wewe una mashehe wengine unawasema, lakini wewe inawezekana umemlenga huyu shehe, ndio maana ukaweka picha yake. Jambo la kwanza umfuate, umuombe radhi, kwa sababu hatujui shehe kama kaiona ile clips yeye mwenyewe anafikiria nini katika, kwa sababu kwanza umemdhalilisha shehe, shehe ambaye anaendesha mkoa wa Dar es Salaam wenye Waislamu na wasio Waislamu zaidi ya watu milioni 7. Bora ungeniweka mimi kwenye ile ukaniweka mimi, lakini umemweka shehe kiongozi wa umma. Ile jambo la pili. Alafu jambo la tatu, nitake nikuombe Dr. Mwaka, wewe asili yako ni mtu wa Kigoma, alafu Kigoma ni wastaarabu. Sasa tunataka tukushangae we Dr. Mwaka ni mtu wa Kigoma wa aina gani? Watu wa Kigoma wamesoma dini, watu wa Kigoma wanajua ungwana, watu wa Kigoma hawajui kulopoka, watu wa Kigoma wakinasihiwa wanakuwa wa kwanza wepesi kunasihiwa. Sasa wewe umekurupuka kwa sababu umetukana mashehe, umetukana na wachungaji, bwana, na hii akili yako iliyokutuma wewe Dr. Mwaka kwamba unataka uwachafue hawa kwamba mashehe ni wazinzi, wachungaji ni wazinzi, ili ionekane wewe ni msafi, ili watu waache kupata dua kutokana na mashehe wakukimbilie kwako. Kwanza we dua hujasoma, jambo la kwanza hujasoma. Tunakufuatilia si katika mitandao yako na dawa zako unazotoa, hujawahi kutoa hadithi hata siku moja. Kwa hiyo unataka uwaingize watu akili kwamba wewe una akili zaidi kuliko mashehe wote wa nchi hii. Sasa tunataka tukuombe jambo hili, tunataka tukuombe uombe radhi, uombe radhi, umuombe radhi shehe wa mkoa, uombe radhi, utafute media uwaombe radhi mashehe kabla mashehe hawaja kuchukulia hatua kwenda kutoa ushahidi huo ambao umesema ni wazinzi. Wewe unaweza kumwapia Mungu wewe hujawahi kuzinzi, hujawahi kuzini wewe Mwaka, sema kweli, muogope Mungu wewe. Muogope Mungu wewe. Sisi tulikuona wewe labda unasaidia jamii, unaona bwana, tukakuona wewe labda ni muungwana, tukakuona la wewe labda una heshima, umelelewa katika maadili kama unavyojiita wewe ni mtoto wa Kiislamu. Lakini tunaona kama wewe haya maneno umesema ni ya kwako, kama sio yako inawezekana basi kuna mtu kakutuma. Sasa tunataka tukwambie huyo aliyekutuma mtafuteni shekhe, umueleze kwamba umekosea, na shekhe katika clips yake aliyoitoa mpaka wewe kuijibu katumia vizuri tu, akasema Waislamu waombewe dua na mashehe wa Kiislamu na Wakristo wakaombewe dua na Wakristo, kwa sababu kwanza dua ni ibada. Sasa wewe tunataka tukuombe Dr. Mwaka, tunarudia tena, kwa kuwa umemshambulia shehe wetu ambaye sisi tunamkubali na tunamwamini, tunakuomba umuombe radhi haraka sana, haraka sana. Na nataka niwaombe wahadhiri wote wote kwamba hajatukana shehe, na nyinyi wahadhiri mnaombea watu dua, mmeambiwa na nyinyi wazinifu. Kwa hiyo na nyinyi tunataka tuwasikilize mnamjibu nini Dr. Mwaka. Na nataka tuwaombe wale Waislamu wenye takwa ya Allah, wanayemuogopa Mungu, waachane na huyu mtu, kwa sababu ashawatukana mashehe wenu, ambao hawa mashehe ndio wanakutengenezeni njia ya kufanya nyinyi muabudu Mungu katika kwenda katika pepo. Yeye amefika amewatukana mpaka mashehe wenu, akasema mashehe wote. Maana yake yeye ametudhalilisha sisi na mashehe wote wa nchi. Sasa tunakuomba, nataka nimalize tu Shehe Mwaka, tunataka uombe radhi, umuombe radhi shehe, utuombe radhi sisi, na umuombe radhi shehe mkuu mufti wa nchi hii, kwa sababu na yeye ni shehe, maana yake na yeye umemjumuisha, umemtukana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.